Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi, na leo nataka niwape elimu juu ya nguvu ya manuizi. Nguvu ya manuizi ama wengine wanasema nguvu ya kuimbilizia jambo, na hii nitaigawanisha katika uchawi na uganga. Nitatoa elimu katika pande zote mbili ili mpate kunielewa. Kama ilivyo kawaida ya nguvu za asili na jadi, manuizi yoyote mazuri yanakaa katika engo ya uganga, lakini manuizi yote yaliyo mabaya yanakaa katika engo ya uchawi. Sasa nataka niwaelekeze watu uchawi ni nini na uganga ni nini na vinawezaje vitu hivi kufanya kazi kwa wakati mmoja. Yaani uganga kama umerogwa na uchawi, namna gani uganga unaweza kufanya kazi? Kwanza ieleweke katika taaluma za uganga wa jadi, manuizi ndiyo uganga wenyewe. Yaani uganga ni maneno na uchawi ni maneno, lakini maneno haya yanakuwa yamebeba nia katika nafsi na roho ya mtu. Yaani kwa mfano kama vile katika uganga tunasema kwamba likuguswa mpeo dienula mpeo na mtakufa uzo na nkongo na ufumba ngoto. Yaani katika sisi waganga tunaamini kwamba kitu kinachoangushwa na baridi basi kinaamshwa na baridi. Hii falsafa ya uganga ni kwamba chochote ambacho mtu amerogwa ni lazima aaguliwe. Na ndio maana leo hii unaona kuna watu wengi sana wanahangaika kwa sababu wanakuwa wamerogwa, halafu wao wanatumia dawa, wanatumia matibabu bila ya kuaguliwa. Ni kitu ambacho kinafanyika makosa makubwa sana, kwa sababu unapozungumzia uchawi ni mtu ameichukua nguvu yake ya rohoni na kwenye nafsi yake akaweza kusafirisha hiyo nguvu kwenda kufanya uzuru maisha ya mtu mwingine, na vitu hivi vinakuwa vinafanyika kwa vizimba na vingira na kuinuizia, yani kuimbilizia. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanakuwa walioimbilizia maradhi, yani mtu anaweza kuchukua nguvu za asili za uganga wa mitishamba akachukua vingira vya kichawi akachanganya, kisha akaweza kutuma hiyo nguvu kwenda kuleta matatizo katika maisha ya mtu. Yaani kwa mfano kama vile mtu anakuwa wewe umepata kazi, umepata mchumba, umepata mume, umepata kitu kinachokupa mafanikio. Mtu mwingine akapata wivu, akapata chuki, akapata kinyongo, anataka wewe kuweza kukushusha na kukuteremsha. Anachokifanya ni nini? Anachokifanya ni kukutafuta daraja uliokuwepo wewe, ambao kitaalamu watu wanaita frequency. Yaani pale ulipo mtu anaangalia uko wapi, unafanya nini, wewe mwenyewe unaamini nini katika hiyo sehemu uliopo. Kwa hiyo unakuta watu wengi sisi ni watu tunaoamini katika mambo ya mila, katika jadi, katika nguvu. Ina maana zile imani zako ndio mtu anakuangalia, kisha kuangalia anajua kutokana na huyu mtu vile ninavyotaka kumfanyia nitumie kingira gani. Yaani kwa mfano kama mambo yako ni mazuri, ina maana mtu anaweza akatumia nguvu ya kuchafua nyota yako kwa kutupia uchafu uliokuwa jalalani, kwa kutumia kinyesi, kwa kutumia wanyama wasiopendwa, wanyama ambao wameshapata vichaa kama vile mbwa. Anaweza mtu akakuchukua akakupiga nuksi ya mbwa kichaa. Popote unapokwenda watu wanakukataa, kwa sababu kama inavyogundulika mbwa kichaa anakuwa hata wewe mwenyewe uliomfuga mbwa akishakuwa kichaa tu, hata wewe mwenyewe uliomfuga unamuua, kwa maana haumuhitaji. Ndivyo hivyo hivyo wanavyochukua wachawi nguvu hiyo katika nguvu ya asili na jadi, wakaweka na vingira na vizimba vya kuweza kunuia. Kwa hiyo mtu akichukua vizimba vya kuweza kumfunga mtu, mtu akichukua vizimba vya kuweza kumchafua mtu, mtu akichukua vizimba vya kuweza kumshusha mtu, mtu akichukua vizimba vya kumfanya mtu apoteze thamani, anachukua vitu vyote vilivyopoteza thamani akachanganya na vingira na vizimba, ndio vinaweza kunuiziwa. Sasa ninaposema vingira naamaanisha ni vitu kutoka katika mwili wa huyo binadamu anayetaka kurogwa. Kwa mfano, mtu akitaka kukuroga ni lazima apate kingira chako, na moja kingira chako ni jina lako la baba na la mama. Mtu akipata vitu hivi tayari amepata vingira vyako. Vingira vingine ni sehemu uliokanyaga, vingira vingine ni chakula ulichobakisa, vingira vingine ni nywele, kucha, maji uliooga, mswaki unaopigia, kiatu ulichoshawahi kukivaa, nguo ulioshawahi kuvaa. Hivi ndio ina maana vingira. Nikisema vizimba naamaanisha ni vitu vya kichawi, ni vitu ambavyo mchawi anaweza kuvitumia kuweza kuchanganya na kingira chako. Akishanuia, akishaweka hivyo, manake anapata nguvu sasa ya kutoa kile kinyongo, ile chuki, ile dhamira ndani ya nafsi yake, na akaisafirisha kupitia vingira na hivyo vizimba alivyovipata. Kitu hicho moja kwa moja kinakuja kukupata wewe ambaye ametumia kingira chako. Kwa hiyo kitakapokupata hicho kitu, hauna dawa ambayo unaweza kuitumia bila ya kuaguliwa, kwa sababu ya kufuta na kuondoa ile nia, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba diguguswa mpeo denua mpeo na mtakufa na kongo na ufumba ngoto. Kama mtu amerogwa hana namna anapoweza kushughulikiwa au kupona mpaka aaguliwe. Hata kama ukienda hospitali ni kazi bure, hata kama ukienda kwa mganga akakupa dawa ni kazi bure, hata ukienda kwa mtu akakusomea dua ni kazi bure, kwa sababu wewe vifungo vyako, kuharibika kwa mambo yako, biashara zako kufunga, kuachwa na mume wako, kuachwa na mke wako, kukimbiwa na mtu unayempenda, biashara yako kuharibika, kufukuzwa kazini kwako, hakuja kuja tu kumetokana na mtu kukutulia nia na kuchukua kingira chako na kukuroga. Kwa hiyo hapo ni lazima kipatikane kingira tena.
Cha kiuganga kipatikane tena vingila vya kiuganga na vizimba vya kiuganga vichanganywe, halafu tena kutengenezwe nuio jipya la kukunuilia jambo zuri, kuja kuweza kunuiziwa tena, kuja kuondolewa kwenye ile frequency ya vifungo na kuharibika kwa mambo yako na kushushwa kwa nyota yako. Sisi kwenye uganga sasa tunakuja kunuia tena baada ya kupata vingila vyako, baada ya kupata vizimba vya uganga, ndio tunakuja kukunuia tena kwa kuondoa nguvu ya ile vizimba vya kichawi na kuua ile nguvu ya vingila vya kichawi vilivyochukuliwa kutoka kwako. Sasa tunakuja tunakufungua, tunakuja tunakuweka sawa katika uganga, na ndio hapo unaanza kutumia dawa. Kwa hiyo ieleweke katika elimu zangu za uganga wa jadi, naeleza kwamba mtu yoyote ambaye amelogwa kwa kutumia nia ya mtu, yaani kuna mtu maalum aliyosafiri kwenda kwa mganga, kwenda kwa mchawi, kwenda sehemu yoyote kwa kuja kukuroga, kwa kwenda kukuroga, lakini uchawi wake umekwenda kwa kukutilia nia, yaani amekwenda kabisa akatoa kingila cha kwamba namfunga huyu fulani kwenye kazi yake asifanikiwe. Wewe hautoweza kufanikiwa mpaka na wewe uende kwa mganga. Huyu mganga akifika sio akupe dawa, ni lazima na yeye akuague, na ili akuague lazima aangalie kitu kinaitwa ndaguzi. Ndaguzi ni ramli inayopigwa kuweza kuangalia huyu mtu kalogwa, kalogwaje? Sio kalogwa tu, ramli zote za kawaida zinaangalia na zinaona huyu mtu kalogwa, lakini lazima ipigwe ramli ya pili ambayo ni ramli ya ndaguzi. Inakwenda kuangaliwa namna ya kukuagua, namna ulivyologwa, namna ulivyofungwa. Umefungwa kwenye mti mkubwa, lazima na wewe huyo mganga aone huo mti uliofungwa ni mti wa aina gani, kama ni mkwaju, kama ni mbuyu, kama ni msufi, mti wowote ule. Atakapoona kwenye ndaguzi, katika ndaguzi lazima ndaguzi yako iende kafanyikie pale. Kama umefungwa jalalani, ni lazima huyu mganga kwenye ramli ya ndaguzi, baada ya kuona kama huyu mtu kalogwa, lazima apande daraja la pili la kufungua ndaguzi. Huyu mtu kalogwa katika sehemu gani? Kafungwa sehemu gani? Huyu mtu amefungwa jalalani. Ni lazima wewe pia uende ukafanyiwe ndaguzi hiyo jalalani. Hiyo ni lazima. Kama hautopelekwa pale pale jalalani, basi lazima uchukuliwe mchanga pale jalalani uje uwekwe ukalie, ndio ufanyiwe ndaguzi, ndio hicho kifungo kitaondoka. Kama umefungwa makaburini, ni lazima upelekwe kwenye makaburi, na kwenye hii ramli ya ndaguzi lazima iangalie kaburi hili ni kaburi la aina gani. Maana hata wachawi wanafunga, wanaweza kufunga kaburi la mtu mzima, wanaweza kufunga kaburi la mwanamke. Ninaposema mtu mzima anamaanisha mtu aliyeishi miaka mingi, aliyozeeka. Unaweza ukafungwa nyota yako sehemu hiyo, mambo yako yanakuwa yanaharibika. Unaweza ukafungwa kwa mwanamke, kwenye mtu aliyozeeka mwanamke, unakuta mambo yako yanaharibika. Kwa hiyo kuna vingira tofauti tofauti. Lazima huyu mganga anapokuagua asiangalie tu ramli ya awali, tunaita sahili ramli. Asiangalie sahili ramli kuangalia tu huyu mtu amerogwa, hapana. Kwa maana akiona umerogwa akakuagua kwa kukupa dawa, ina maana bado hajajua umerogwa katika kingira la kizimba gani, umeenda kufungiwa wapi. Kwa hiyo waganga wengi sana wanaangalia ramli, sahili ramli hii ya kwanza, na wanaona wanawashughulikia watu, na kisha wale watu hawafanikiwi. Sasa mtu anajiuliza, mimi nimeenda kwa mganga, nimeaguliwa, nimeangaliwa ramli, nikaambiwa nimerogwa, mbona naaguliwa siponi? Mganga wa kwanza, mganga wa pili. Ukiona hivyo, ukaenda kujua waganga unaowaendea hawawezi kupiga hii saili ramli, wanaweza hawawezi kupiga hii ramli ya ndaguzi. Hii ni ramli ya awamu ya pili ambayo inapigwa na mganga aliyokidhi vigingi saba vya uganga, ambaye akiipiga ramli hii majini wanamfungulia au mizimu yake inamfungulia kwa kuweza kuona umerogwaje. Umerogwa kwenye mti mkubwa, umefungwa jalalani, umefungwa baharini, umefungwa kwenye njia panda. Ndio pale mganga anakuambia kwamba twende njia panda, twende makaburini. Ukaenda kujua amefungua saili ramli na kuweza kuangalia kwamba lazima ukafunguliwe, kwa sababu pale ulipofungwa ndio anatakiwa ukafunguliwe. Na ukienda kufunguliwa utakuta sasa umefunguka, na ndio ukipewa dawa unaweza kufanikiwa kwa kupona, unaweza kufanikisha biashara, unaweza kufanikisha kumrudisha mpenzi wako, unaweza kufanikisha kupanda cheo kazini, unaweza kufanikisha majambo yako mengi ambayo umehangaika na haujafanikiwa. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nakwambia, kama una jambo lako lolote ambalo umehangaika kwa waganga wengi na haujafanikiwa, usikate tamaa, ufike kwangu mimi Dr. Imani Mandoto nipate kukusaidia, kwa sababu nafahamu waganga wengi wana uwezo mdogo sana. Wanaangalia saili ramli kuangalia tu matatizo ya mtu. Hii mtu wote akiangalia kwenye kibao anaona, kwenye msiati, mtu wote akiangalia kwenye maji anaona, lakini saili ramli hii ndaguzi ya ramli, kuangalia ramli lazima uzungumze na majini, lazima uwe na karama ya kuweza kuwazungumzisha majini, na kisha wakakwambia kwamba huyu mtu karogwa rogwaje, karogwa na nani, karogwa na kabila gani, na mwanamke na mwanaume, kama kafungwa, kafungwa kifungo chake kimewekwa wapi. Maana ukisema mtu kafungwa, maana yake amechukuliwa sehemu ya mwili wake, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni mchanga sehemu aliyokanyaga, chakula alichobakisha, pete yake, ama nywele zake, kucha zake, kiatu chake, kitu chake chochote ambacho alikivaa ama kilichotoka kwenye mwili wake kinachukuliwa kama kingine na kwenda kufungwa. Hauna uwezo wa kumwagua mtu huyu, hauna uwezo wa kumponesha mtu huyu kwa kumwandikia makombe bila ya kwenda kutoa kile kifungo kilichokuwepo kimefungwa sehemu husika kinachoendana na mwili wake au kinachoendana na nguo yake au na kitu kilichotoka kwenye mwili wake. Bila ya kufanya hivyo, huyu mtu atakuwa anahangaika kila siku na hafanikiwi. Na ndio maana nakusisitiza, kama umehangaika kwa waganga wengi, kazi zako zimeharibika, na umeenda kwa waganga umeaguliwa, bado kazi zako hazijafunguka, Umeachwa na mume wako, umeenda kwa mganga na amekwambia anaweza kumrudisha mume wako. Ameangalia kabisa, ameona mmefarakanishwa, lakini kila akikuagua wewe haufanikiwi mume wako kurudi. Ukaenda kujua ni lazima uje kwa Dr. Imani Mandoto kuweza kufanyiwa ramli ya ndaguzi kwa jitu, ujue huyu mtu amekufunga vipi ili tukufungue. Naamini utakapofika kwa mimi Dr. Imani Mandoto, ama ukimuona mganga mwenye nyota saba za uganga mwenye uwezo wa kuzungumza na majini na mizimu, anaweza kukusaidia kwa kuweza kwenda kukufungua kifungo kulingana na pale kilipokuwa kimefungwa. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Nimekupa elimu ya kuweza kujua kwamba kama mtu amerogwa kwa kunuiziwa na mtu amefunga safari na akachukua kingila cha huyu mtu akaenda kumroga mtu huyo, hamna dawa ya kuweza kupewa akaweza kupona. Ni lazima aaguliwe kwanza, hata kama ana ugonjwa, kama ugonjwa wake ni wa kusababishwa kwa mtu kunuia, ni lazima huyu mtu aaguliwe, kile kifungo kifunguliwe, ndio aweze kupewa dawa. Kama umehangaika na mimi Dr. Imani Mandoto, namba yangu ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Karibuni, mimi napatikana Tanga Segera njia panda. Kwa watu waliokopo nchi mbalimbali wanaweza wakanipigia kwenye namba yangu hiyo nikaweza kuwasaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini nakuomba uendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu hii, uendelee kulike, uendelee kuandika comment hapo ili niweze kukusaidia. Na comment yote utakayoiandika kwa chaneli yangu nitakufuatilia, nitakujibu na nitakuelekeza na kukupa elimu. Karibu sana, karibu kwa Dr. Imani Mandoto. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.